Madaktari katika hospitali za serikali nchini Nigeria wameanza mgomo kulalamika malipo ya mishahara yao, ukosefu wa vifaa vya kujikinga na upungufu wa vifaa. Wanadai pia kulipwa marupurupu ya kufanya kazi katika mazingira ya hatari wakati wa kipindi cha janga la virusi vya korona. Mgomo huo ambao haujawekwa muda umeitishwa na chama cha kitaifa cha madaktari NARD kinachowakilisha asilimia 40 ya madaktari wote wa Nigeria. Hospitali nyingi za Nigeria hazina mahitaji muhimu kama vile vitanda na dawa. Maafisa wanasema mgomo huo utadhuru juhudi za kupambana na janga, ikiwa ni pamoja na kuwapa wananchi chanjo milioni 40 za Oxford AstraZeneca, ingawa jambo hilo linakanushwa na chama cha NARD. Kulingana na chama hicho, kuna madaktari 17 waliofariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 tangu kugunduliwa mtu wa kwanza nchini humo mwezi Machi mwaka 2020. Mwenyekiti wa mamlaka ya usafiri kwenye mfereji wa Suez nchini Misri, Osama Rabie, anasema mamlaka yake itadai malipo ya fidia ya zaidi ya dola bilioni 1 kutokana na hasara zilizosababishwa na kukwama kwa meli ya kontena Ever Given na kuzuia usafiri kwa siku 6. Meli hiyo yenye uzito wa tani 224,000 ina usafiri kwa kutumia bendera ya Panama iligonga mwamba na kukwama kwenye mfereji wa Suez hapo Machi 23 na kuweza kuondolewa baada ya siku 6 kutokana na juhudi za SCA na ushirikiano wa kampuni ya Uholanzi ya Boskalis na kampuni ya huduma dharura Smit iliyokodishwa na mmiliki wa Ever Given. Rabie anaeleza kwamba fidia inayohitajika sio tu kwa ajili ya hasara za kifedha zilizopatikana mnamo siku 6, lakini pia kwa ajili ya kazi za kuiondoa meli hiyo na uharibifu uliotokea katika kazi za kuokoa meli. Taasisi ya kukabiliana na mizozo ya kimataifa ICG inasema hii leo Ijumaa kwamba vita katika jimbo la kaskazini mwa Ethiopia la Tigray vina hatari ya kuendelea kwa miezi kadhaa na hata miaka pale pande zote mbili zikijaribu kupata ushindi kamili kupitia mapigano. Waziri Mkuu Abiy Ahmed alipeleka wanajeshi Tigray mwezi Novemba kuwakamata na kuwapokonya silaha viongozi wa chama tawala cha zamani kilichokuwa na ushawishi mkubwa cha Tigray People's Liberation Front TPLF. Abiy alitangaza ushindi baada ya wiki kadhaa, lakini mapigano yamekuwa yakiendelea hasa siku za hivi karibuni katika maeneo ya kati na kusini mwa Tigray. Na kundi hilo la kujaribu kuzuia mizozo ya ICG katika ripoti yake hii leo imesema karibu miezi 5 baada ya kuanza mapigano kungali na milio ya bunduki inasikika katika jimbo hilo. Ripoti inaongeza kusema kwamba idadi ya wapiganaji wa TPLF huenda ikaongezeka kwa sababu ya kuongezeka kwa hasira na ukatili. Ingawa jeshi la Ethiopia linapata msaada kutoka kwa Eritrea na wapiganaji wa jimbo la Amhara huko Ethiopia, lakini viongozi wengi wa TPLF wamekimbia na ICG inasema hakuna aliyekamatwa hadi hivi sasa. Na mapigano yamezuka kati ya wanajeshi wa serikali ya India na wakazi wa kijiji kimoja katika jimbo linalogombaniwa la Kashmir hii leo kufuatia shambulio la bunduki ambapo wanajeshi watatu waliuliwa na wanaodhaniwa ni wanamgambo. Maafisa wa polisi wanasema mapigano ya bunduki yalizuka muda mfupi tu baada ya idadi fulani ya polisi na wanajeshi kupambana na uasi kuanza operesheni ya kijeshi kufuatia habari za siri walizopokea kuhusu kuwepo na wanamgambo katika kijiji cha Kakapora katika wilaya kusini ya Pulwama. Polisi wanasema wawili kati ya wanamgambo watatu waliouliwa walihusika katika mauaji ya polisi aliyekuwa analinda nyumba ya mwanasiasa wa wilaya hiyo wa chama tawala cha India katika mji mkuu wa jimbo hapo Alhamisi, na polisi wamegundua bunduki mbili zilizotumiwa.
Naam, mkusanyiko wa habari mbalimbali za dunia umeletwa kwako na Abdushakur Aboud.